Ulimwengu wa siri kiganjani kwa binadamu mmoja. Huyu anaitwa Pablo Escobar. Katika milima inayotazamana na mji wa Medellin nchini Colombia, yapo majengo ya kifahari haswa. Ndani ya milima hiyo kuna majengo hayo ya kifahari ambayo kwa sasa ni majengo yanayotumika kama nyumba ya watawa wa kanisa Katoliki. Kabla ya watawa hawa kupewa majengo hayo mwaka 2007, majengo haya yalikuwa ni gereza ambalo lilijengwa mwaka 1991 kumhifadhi mfungwa maalum raia wa Colombia. Gereza hili lilikuwa ni tofauti sana na magereza yote ambayo umewahi kuyasikia, kwani gereza hili licha ya kuwa ni mali ya serikali, lakini michoro yake ilichorwa na kubuniwa na mfungwa mwenyewe. Si hivyo tu, bali hata maaskari magereza ambao walikuwa wanalinda gereza hili walichaguliwa na mfungwa mwenyewe, na hata polisi wa nchi ya Colombia walikuwa hawaruhusiwi kusogelea gereza hilo hata kwa umbali wa maili 12. Kama hiyo haitoshi, gereza hili lilikuwa na uwanja wa mpira wa miguu, lilikuwa na bafu lenye jacuzzi, lilikuwa na baa, lilikuwa na maporomoko ya maji yani waterfalls yaliyoweza kubuniwa kiustadi, na pia chumba cha selo alicholala mfungwa huyu kilikuwa na kitanda kikubwa cha duara chenye kuzunguka pamoja na televisheni kubwa sana. Ni kama ndoto, ni kama stori za kutungwa. Twende. Kama hii haitoshi, kwenye gereza hilo pia kulikuwa na chumba maalum cha michezo ya watoto maalum kwa ajili ya watoto wa mfungwa huyo pindi akitembelewa na familia yake. Na pia ndani ya gereza kuliwekwa darubini kali ama telescope kuweza kumwezesha mfungwa huyo kuweza kuangalia katika mji wa Medellin ambako familia ya mfungwa huyu iliweza kuishi, na kila siku jioni walitoka nje kibarazani kuongea naye kwenye simu huku akiwatizama kwa darubini. Gereza hili lilijulikana kama Cathedral ama The Cathedral, na lilimhifadhi mfungwa muhimu zaidi duniani na binadamu aliyeifinyanga na kuifanya biashara mihadarati iwe jinsi ilivyo hivi leo. Marafiki zake wa karibu walipenda kumuita El Patron ama The Boss au El Zar de Cocaine ama The Tsar of Cocaine, lakini alipozaliwa wazazi wake walimuita Pablo Emilio Escobar Gaviria au kwa kifupi Pablo Escobar kama ulimwengu wote ulivyomtambua. Akiwa ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 7, ambapo baba yake alikuwa ni mkulima na mama yake alikuwa ni mwalimu wa shule ya chekechea. Pablo Escobar alikuwa ni mwenye kutamani mambo mazito na mwenye maono makubwa sana tangu akiwa mtoto. Akiwa bado kwenye umri wa miaka 10, Pablo kwa mara yake ya kwanza aliwaambia ndugu zake na marafiki zake kuwa anataka awe na utajiri wa kiasi cha peso milioni 1 za Colombia ama Colombia 1 million atakapofikisha umri wa miaka 22. Ndoto hizi zilimfanya aweze kushindwa kumaliza chuo kikuu alipokuwa anasoma kipindi hicho, Universidad Autónoma Latino Americana of Medellin, na kujiingiza katika biashara za halali na haramu, na hatimaye aliweza kuacha masomo chuoni. Moja ya biashara zake haramu, biashara za kwanza kabisa akiwa ni kijana chini ya miaka 21, alikuwa anatengeneza vyeti bandia vya shahada vya chuo alichokuwa anakisoma na kuwauzia watu waliohitaji kwa ajili ya kwenda kupata ajira. Pamoja na biashara hiyo, pia Pablo Escobar alijihusisha na kusambaza mizigo ya sigara zilizokuwa haziruhusiwi nchini Colombia. Pia alifanya kazi kama mlinzi binafsi, yani bodyguard, pamoja na wizi wa magari. Moja ya matukio muhimu ya ujana wa Pablo Escobar yaliyochangia kuamsha ari ndani yake na kumfanya atamani kuwa mmoja wa manguli wa biashara haramu lilikuwa ni tukio ambalo alipofikisha miaka 26 alifanikiwa kuweka pesa benki, yani cash deposit, kiasi cha peso milioni 100 za Colombia. Mafanikio haya yaliwasha taa ndani yake na kuamsha ari ya kutaka kuwa papaa katika dunia ya siri ya ulimwengu wa biashara haramu. Katika miaka 1970, mamlaka ya kupambana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya nchini Marekani, US Drug Enforcement Agency, waliwahi kutangaza kuwa wamewekeza zaidi rasilimali zao kupambana na matumizi na uingizaji wa dawa za aina ya heroin nchini Marekani, na kwa maoni yao walisema kuwa wanadhani madawa aina ya cocaine hayakuwa na uwezo wa kuleta uteja ama addiction au kufanya mtumiaji kuwa mhalifu tofauti na dawa aina ya heroin. Hivyo basi walielekeza nguvu zao zote na rasilimali kupambana na biashara ya usafirishaji wa heroin kama kipaumbele cha kazi zao. Na hili lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa upande wao, Kwani kijana Pablo Escobar aliona mwanya huu na udhaifu huu upande wa DEA, au pengine tuseme kwamba Pablo alifahamu zaidi kuhusu ulimwengu wa mihadarati kuliko DEA. Kitu kikubwa ambacho Pablo Escobar alikiona na watu wa DEA, yani Drug Enforcement Agency, hawakuweza kukiona ilikuwa ni uwezekano wa kuifanya cocaine kuwa ni moja ya madawa yenye soko zaidi ya Amerika ya Kaskazini. Katika kipindi hiki kulikuwa na watumiaji wachache sana wa cocaine nchini Marekani, lakini Pablo aliona fursa ya kuifanya mihadarati hiyo kuwa moja kati ya madawa yenye kuhitajika sana nchini Marekani na ulimwengu kwa ujumla. Kutokana na uzoefu wake wa ulimwengu wa kihalifu, Pablo aligundua kuwa zao la koka linalimwa nchini Bolivia ambalo linatumika kutengeneza cocaine ni bora zaidi kuliko koka inayolimwa nchini kwake Colombia. Na hivyo Pablo Escobar akadhamiria kuwa kama anaingia kwenye biashara hii ya kusafirisha kokaini, ni lazima mihadarati yake iwe tofauti na bora zaidi kuliko kokeni nyingine watu walizoweza kuzizoea. Akadhamiria kufanya kokeni yake iwe daraja la kwanza na kuvutia watumiaji na kufanya soko likue kwa haraka sana, kama sehemu ya mkakati wake wa kuingia rasmi kwenye biashara ya kusafirisha mihadarati aina ya kokeni. Mwaka 1975 kijana Pablo alisafiri mpaka nchini Bolivia kukutana na Roberto Suarez Gomez ambaye marafiki zake walipenda kumuita El Padrino ama The Godfather, ambaye alikuwa ni kiongozi wa genge lililokuwa linafahamika kama The Corporation. Suarez alikuwa ndiye mtu pekee anaendesha na kuratibu uzalishaji wa zao la koka katika nchi ya Bolivia na Peru. Kipindi hiki Suarez tayari alikuwa na mtandao mkubwa sana katika Amerika ya Kusini na alikuwa na jina kubwa sana, ushawishi na nguvu ya kijeshi. Hivyo havikuwa kazi rahisi kwa kijana Pablo Escobar kuweza kumshawishi Suarez akubali kufanya naye biashara. Huyu Suarez alikuwa na nguvu kiasi kwamba alikuwa na jeshi lake binafsi la anga, yani Air Force, na wanajeshi wa miguu 1500 ambao walipatiwa mafunzo nchini Libya. Pablo alitumia uwezo wake wa kujieleza na uzoefu wake wa ulimwengu wa kiuhalifu kumshawishi Suarez na kumweleza kuhusu mkakati wake wa kuiteka biashara ya mihadarati ya kokeini nchini Marekani, na akaweza kumdadavulia jinsi ambavyo yeye Suarez atapata utajiri wa kupindukia kama atakubali kufanya naye biashara. Lakini pia Pablo Escobar alimpa wazo Suarez kuwa atumie ushawishi wake alionao serikalini. Wakati huo Suarez alikuwa amefanikiwa kumpenyeza mdogo wake serikalini na kuwa waziri wa mambo ya ndani. Ili aweze kuhakikisha anamsaidia, wanakutana na kiongozi wa Cuba Fidel Castro ili wamuombe kuwa mshirika wao katika mambo kadhaa. Swala hili likaweza kufanikiwa, kwani Pablo na Suarez walipata fursa adhimu na wakakutana na Fidel Castro. Na baada ya kuweza kukutana, ombi lao kubwa kwake ilikuwa ni kuweza kuwaruhusu kupitisha mizigo yao nchini kwake Cuba na nchi jirani pasipo bugudha. Pia walimuomba aruhusu ndege zao za mizigo zitue kwenye viwanja vya ndege vya Cuba na kujaza mafuta pale inapobidi kufanya hivyo. Castro akawakubalia kwa masharti mawili. Moja ni kwamba atakuwa anawachaji mamilioni ya dola za Kimarekani kwa huduma hizo mbili, na pili, mihadarati hiyo isiuzwe ndani ya Amerika ya Kusini bali isafirishwe na kuuzwa Marekani, ambapo Fidel Castro alisisitiza kuwa atafurahi akiona vijana wa mabepari wakiharibika na mihadarati hiyo. Masharti yote haya mawili yakaweza kukubaliwa na Pablo Escobar na Suarez, kisha wakarejea Bolivia. Baada ya kufanya mazungumzo juu ya namna watakavyofanya biashara, hatimaye Pablo na Suarez walifikia muafaka, na mzigo wake wa kwanza alionunua nchini Bolivia kutoka kwa Suarez ilikuwa ni kilogramu 14 za unga ghafi za cocaine. Unga huo ukaweza kusafirishwa. Baada ya unga ghafi kufikishwa nchini Colombia kwenye mji wa Medellin, Pablo Escobar alikuwa ameandaa jengo maalum la ghorofa mbili ambalo alitengeneza kuwa maabara maalum, ambapo kokaini ghafi kutokea Bolivia ilichanganywa na malighafi nyingine na kuboreshwa zaidi kikemia na hatimaye kupata kokaini daraja la kwanza iliyohitajika tayari kusafirishwa kupelekwa nchini Marekani kwa walaji. Baada ya kokaini kutoka kwa Pablo kuingia kwenye soko la Marekani, uhitaji na biashara ya mihadarati ya kokaini ilipaa kwa kasi ya ajabu sana, na Pablo Escobar akaanzisha rasmi genge lake la biashara ya mihadarati na akaliita Medellin Cartel. Pablo akatengeneza mtandao madhubuti wa usambazaji wa mihadarati yake katika mji wa Florida na California, pamoja na majimbo mengine ya Marekani. Pia akabuni njia mpya ya kupitisha mihadarati kupitia Bahamas katika kisiwa cha Norman Cay, takribani kilomita 350 kusini mashariki mwa pwani ya Florida. Na ili kuweza kufanikisha zaidi ya azma yake, Pablo Escobar alinunua nusu ardhi ya kisiwa cha Norman Cay na nusu nyingine ikanunuliwa na soiba wake wa Marekani aliyekuwa anaitwa Robert Vesco, ambapo huyu Robert Vesco ndiye aliyekuwa anashughulikia masuala yake ya kibenki na uhasibu. Katika kisiwa hiki Pablo alitengeneza uwanja wa ndege, bandari, hoteli, nyumba za kuishi pamoja na ghala kubwa sana lenye jokofu maalum kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya kokeini kabla ya kuweza kusafirishwa kwenda Marekani. Kwa kifupi, hapa ndipo kilikuwa kitovu cha biashara cha genge lake la Medellin Cartel, ambapo Pablo Escobar alikuwa mpania haswa kuliteka soko la kokeni Amerika ya Kaskazini. Na hii iliweza kudhihirisha kutokana na juhudi zake alizoweza kuzifanya kibiashara ili muda wote awe hatua kadhaa mbele tofauti na washindani wenzake kibiashara. Lakini ili kufanikisha usafirishaji wa mizigo yake kwa ufasaha na uhakika zaidi, Pablo Escobar alinunua ndege za mizigo 15 za ukubwa wa kati na helikopta 6, na pia alinunua nyambizi ndogo mbili, yani submarine, kwa ajili ya kusafirisha mizigo mikubwa ya mihadarati katika bahari. Hadi kufikia mwaka 1985, Pablo Escobar alikuwa anasafirisha takribani tani 70 mpaka 80 za kokeni kwa mwezi mmoja, na alikuwa ameshikilia asilimia 80 ya soko la mihadarati Marekani. Katika kipindi hiki genge lake la Medellin Cartel lilikuwa linaingiza kipato cha dola milioni 70 kwa siku, sawasawa na shilingi bilioni 140 za Kitanzania, na mapato yao ya mwaka mzima yalifikia dola bilioni 21.9, shilingi trilioni 46 za pesa halisi za Kitanzania. Katika miaka 1990 utajiri wake binafsi ulifikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 30 ambazo ni sawa na dola bilioni 54 kwa hesabu za sasa na shilingi trilioni 110 kwa pesa za Kitanzania. Na katika kipindi hiki jarida maarufu la Forbes liliweza kumuorozesha Pablo Escobar kama mtu namba 5 tajiri zaidi ulimwenguni na mhalifu tajiri zaidi katika historia ya ulimwengu. Lakini kutokana na nguvu na ushawishi alionao, Pablo Escobar aliteuliwa na serikali kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Colombia, yani Chamber of Representative of Colombia, kupitia chama cha Kaliberali cha Colombia, yani Colombia Liberal Party. Moja ya majukumu muhimu aliyoyafanya akiwa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ilikuwa ni jukumu la kwenda kuiwakilisha serikali ya Colombia katika sherehe za kuapishwa kwa waziri mkuu mpya wa Uhispania, Bwana Felipe Gonzalez. Ilikuwa ni mwaka 1982 ambapo Pablo alitumia nafasi hii ya safari ya kiserikali nchini Uhispania kuanzisha tawi jipya la genge lake la Medellin Cartel katika nchi ya Uhispania. Kutokana na utajiri uliopitiliza na uliokithiri wa Pablo Escobar, alithubutu kutengeneza makazi ya kuishi ambayo yalikuwa ni makazi ya namna yake. Hayakuweza kuelezeka makazi hayo, kana kwamba alijitengenezea pepo akiwa duniani. Ilikuwa ni katika mji mdogo unaofahamika kama Puerto Triunfo, takriban kilomita 150 kutoka katika mji wa Medellin. Pablo alinunua eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 20 na kujenga makazi yake na familia yake, na akayaita makazi haya Hacienda Napoles ama Napo Estate ama makazi ya peponi. Licha ya majengo ya kifahari ya kuishi yeye na familia yake, pia na makazi haya yaliwekwa anasa lukuki zilizoweza kukithiri. Ndani ya makazi haya kulikuwa na uwanja wa ndege binafsi, yani private airport, bustani maalum ya sanamu za kuchonga na kufinyanga, yani sculpture park. Kuliweza kuwa na sehemu maalum ya kuhifadhi magari ya kifahari na pikipiki za kifahari kwa ajili ya kutizama tu. Kulikuwa na uwanja wa mbio za magari madogo, kulikuwa na uwanja wa mapigano ya ng'ombe, yani bull ring. Lakini pia ndani ya makazi haya kulikuwa na mbuga ya wanyama ya kutengeneza, yani zoo, ambapo Pablo Escobar alikusanya aina mbalimbali za wanyama kutokea kila kona ya dunia na kuwaweka humo kwa ajili ya kutizamwa. Katika geti la kuingilia kwenye pepo ya Pablo, sehemu ya juu ya geti alining'iniza ndege halisi kama urembo. Ndege hii ni aina ya Piper PA-18 Super Cub yenye namba ya mkia HK-617-P, na hii ndiyo ilikuwa ndege yake ya kwanza kuitumia. Pablo Escobar aliingiza mzigo wake wa kwanza wa kokeni nchini Marekani kwa kutumia ndege hii. Na hapa katika pepo hii ndipo ambapo Pablo Escobar aliweza kuishi yeye pamoja na familia yake.
Lakini moja kati ya vitu muhimu vya kihalifu alivyoweza kuvifanya Pablo Escobar na kufanikiwa kuibuka kama kinara wa uhalifu wa Amerika ya Kusini ilikuwa ni kutekeleza sera yake aliyoianzisha yeye mwenyewe ili kudhibiti serikali na vyombo vya ulinzi, ambapo sera hii iliitwa Plata o Plomo, yani silver of lead, ikiwa na tafsiri ya fedha au risasi, akiwa na maana kwamba kama wewe ni mtu wa serikali na ikitokea mmesigana sehemu, basi atakupa fedha ama rushwa, na kama ukikataa kupokea fedha, basi atakupiga risasi. Ambapo sera hii ilimfanya Pablo aweze kuogopwa na watendaji wa serikali pamoja na vyombo vya usalama, na ikapelekea watu wengi kukubali plata ama silver ama fedha kwa lugha ya Kiswahili, na hii yote wakihofia kupoteza maisha endapo wangekataa fedha hizo kutokea kwa Pablo Escobar. Na hii iliweza kumsaidia Pablo Escobar kuwa na vibaraka wengi katika serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini sera hii iligharimu maisha ya watu wengi sana, wale ambao walikataa kupokea fedha kutokea kwa nguli huyu Pablo Escobar. Na mojawapo ya matukio mawili yanayokumbukwa sana ya utekelezaji wa sera ya Plata o Plomo ni haya hapa. Siku moja kulikuwa na uvamizi wa mahakama kuu ya Colombia. Ilikuwa ni mwaka 1985. Mwaka huo 1985, baada ya mabishano ya muda mrefu bungeni kuhusu vifungu vya kikatiba vinavyokataza raia wa nchi ya Colombia kukabidhiwa kwenye nchi ya kigeni ikiwa kama muharifu, hatimaye serikali ikafungua kesi ya kikatiba mahakama kuu ya Colombia ikitaka ruhusu ya kukabidhi baadhi ya wahalifu kwa serikali ya Marekani ikitokea wamekamatwa. Suala hili lilikuwa linamlenga moja kwa moja Pablo Escobar, kwani serikali ya Colombia ilikuwa inapewa shinikizo kubwa na Wamarekani kwa wafanye marekebisho ya katiba hiyo ili iweze kuruhusiwa raia wa nchi hiyo ambaye ni muhalifu kuweza kukabidhiwa katika nchi ya kigeni. Na haya yote yalikuwa ni maandalizi endapo kuwa ikitokea Pablo Escobar amekamatwa, basi Pablo aweze kukabidhiwa katika nchi ya Marekani. Pablo akajitahidi kwa juhudi zake zote kuhonga serikalini na hata kutoa onyo kali kuwa mabadiliko hayo ya kikatiba yasifanyike, lakini serikali iliendelea na mchakato kutokana na shinikizo kubwa walilokuwa wakilipata kutokea kwa Marekani. Inajulikana kwamba Pablo mara kwa mara alikuwa akiapa mbele za watu wake wa karibu kuwa kamwe hatokubali kufungwa katika nchi ya Marekani, na alikuwa na msemo mmoja anaopenda sana kusema kwamba ni heri kuwa kaburini Colombia kuliko kuwa hai kwenye gereza la Marekani. Baada ya juhudi zake zote za kuionya serikali kutobadili katiba kushindikana, hatimaye Pablo Escobar akakodi kikundi cha wapiganaji cha msituni kilichoitwa M19 ili wasaidie kumaliza tatizo lake. Siku ya Novemba 6 ya mwaka 1985, majaji 25 wa mahakama kuu walikuwa katika vikao vya mwisho kujadili na hatimaye waweze kuridhia mabadiliko hayo ya kikatiba. Lakini kabla ya kumaliza vikao vyao na kuweza kuridhia mabadiliko hayo, walivamiwa na wapiganaji wa kikundi cha M19. Wapiganaji hawa walivamia na kuteka mahakama kuu kwa muda wa siku mbili, na zaidi ya nusu ya majaji waliweza kuuawa na waliosalia walichukuliwa mateka. Majaji hawa waliweza kuchukuliwa mateka walikuja kutumika kama sharti muhimu sana la kuweza kuibana serikali waache kurekebisha katiba ili waweze kuachiwa, baada ya serikali kukubali na kuacha kubadili katiba, hasa kipengele cha kumkabidhi muhalifu katika nchi ya kigeni. Majaji wote waliotekwa wakaweza kuachiwa huru. Lakini pia la pili ni mauaji ya mgombea wa urais Luis Carlos Galan. Tukio la pili linalokumbukwa sana la utekelezaji wa sera ya Plata o Plomo lilikuwa ni mauaji ya mgombea wa urais wa Colombia aliyeitwa Luis Carlos Galan. Galan alikuwa anaongoza kwenye kura za maoni nchi nzima na alikuwa anatarajia kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa urais wa nchini Colombia mwaka 1990. Lakini moja kati ya sera kubwa aliyokuwa akihubiri kila siku na kila kona ya nchi ilikuwa ni kupambana na magenge ya mihadarati, hasa hasa akilenga genge la Medellin Cartel, na kiongozi wake alikuwa ni Pablo Escobar. Unadhani utapona? Pablo alimtumia barua kadhaa ambazo ziliwekwa nje ya nyumba yake kwenye kisanduku cha barua, akimuonya na kumtaka aachane na sera hiyo ya kumsakama yeye pamoja na washirika wake wa Medellin Cartel. Lakini bwana Galan alionekana dhahiri amezamilia kutekeleza sera hiyo endapo angechaguliwa kuwa rais wa Colombia. Akiwa katika kampeni, bwana Galan alifanikiwa kufika kwenye mji wa Medellin ambapo Pablo Alikuwa na ushawishi mkubwa sana, na wapo wananchi waliojaribu kumuua Galan kwa kumrushia guruneti la kutupa kwa roketi, lakini kwa bahati nzuri bwana Galan akaweza kusalimika, hakufariki. Baada ya hapo, Pablo Escobar akakodi wadunguaji maalum kufuatilia nyendo za Galan na akawapa amri ya kumpiga risasi mara tu wakipata upenyo wa kufanya hivyo. Wiki kadhaa baadaye, akiwa kwenye kampeni katika mji wa Saocho Kiranga, alipokwenda kuhutubia wafuasi wake wapatao 10,000 waliokusanyika wakisubiri kumsikia, na mara baada ya kuweza kuwasili na kupanda jukwaani kuhutubia, kabla hajatoa hata salamu kwa wafuasi wake, alidunguliwa na risasi na kupoteza maisha papo hapo. Tukio hili lilizua taharuki kubwa nchi nzima na kumekuwa na skendo yenye utata mpaka leo hii nchini Colombia, kwani kuna tetesi kuwa viongozi wa serikalini, polisi pamoja na mashushushu waliweza kushirikiana na Pablo Escobar kutekeleza mauaji haya. Licha ya Pablo kuweza kuonekana kama adui namba moja nchini Marekani na baadhi ya watendaji wa serikali ya Colombia, hali hii ilikuwa ni tofauti sana kwa raia maskini wa Colombia ambao wengi wao walimuona kama shujaa wao katika mji aliweza kuzaliwa na kuishi, mji wa Medellin. Aliweza kuonekana ni zaidi ya shujaa, kwani mpaka leo hii wanamuona kama ni aina fulani hivi ya masihi walioweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Na hii inatokana na umahiri wa Pablo Escobar katika mahusiano na jamii yake iliyokuwa inamzunguka. Pablo alikuwa ni mtu mwenye kusaidia maskini sana nchini Colombia, pengine kuliko hata serikali yenyewe. Pablo aliweza kujitolea kweli kweli katika kuboresha huduma za kijamii kama vile kujenga hospitali, shule, nyumba za wazee, nyumba za kuishi kwa ajili ya maskini, na akaweza kuwawezesha hata fedha za kuweza kujikimu na kuweza kujenga miundombinu mikubwa sana, na hasa kanisa Katoliki na nyumba nyingi za kuabudia. Alijenga viwanja vya kisasa kabisa vya mpira wa miguu na michezo mingine mingi sana. Ilifikia hatua mpaka Pablo alikuwa anawapa fedha taslimu wananchi wake wa Medellin ili waweze kujikimu kimaisha. Mambo haya yote yalifanya wananchi wampende na kumfumbia macho uhalifu wote aliyokuwa anaufanya. Kwa mfano, katika mji wa Medellin ilifikia hatua kana kwamba wananchi wote walikuwa ni walinzi wake binafsi, kwani walikuwa wakimtonya kila walipoona polisi wageni wakiingia hata kwa siri kwenye mji huo. Lakini kwa wakati mwingine walikuwa wakitoa taarifa za uongo au kukataa kusema chochote pindi wakiulizwa na vyombo vya ulinzi na usalama kuhusu nyendo za Pablo Escobar. Na hili liliweza kumfanya Pablo azidi kujizatiti na kuongeza mahaba zaidi kwa wakazi wa Medellin na raia wa Colombia kwa ujumla. Kuna msemo unasema adui wa adui yako ni rafiki yako. Swali, je, inakuwaje pale adui wa adui yako akitishia maslahi yako? Hapo baadaye nitaelezea kwa kifupi kuhusu kuibuka kwa genge lingine ambalo nalo lilishamiri sana katika biashara ya kokeini lililoitwa Cali Cartel, hivyo kufanya kuwe na magenge mawili ambayo yalikuwa yanashindana kibiashara, yani Medellin Cartel chini ya Pablo Escobar na Cali Cartel. Licha ya ushindani wao kibiashara, mwaka 1983 iliwabidi washirikiane kwa sababu za kimsingi sana. Kuliibuka kikundi cha wahuni walikuwa wanateka watu na kudai fedha kutoka kwa ndugu zao ili waweze kuwaachia. Baada ya kuteka ndugu kadhaa wa viongozi wa serikalini, wahuni hawa wakaanza kuteka ndugu za mabosi wa Cali Cartel na kudai pesa. Mmoja ya watu muhimu walioweza kuwateka ilikuwa ni Marta Nieve Ochoa, dada wa mmoja wa mabosi wa Cali Cartel, na watekaji walikuwa wanataka wapewe dila milioni 10 ili waweze kumwachia dada huyo. Na hii ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya mabosi wa Cali Cartel pamoja na Medellin Cartel kukutana ili kuweka mkakati maalum ambao utapeleka ujumbe kwa wahuni hawa na watekaji wote kuwa familia za mabosi wa magenge ya mihadarati ni mwiko kuzigusa. Katika kikao hiki cha kwanza, Medellin Cartel na Cali Cartel waliunda kikosi kazi maalum walichokiita Muerte Secuestrado, ikimaanisha death to kingpins, yani kifo kwa watekaji, au kama walivyojulikana kwa kifupi MAS. Hatimaye kila genge likachangia fedha, silaha na askari kwa ajili ya kikosi kazi kilichofahamika kama MAS. Kesho yake baada ya kikundi hiki kuundwa, ndege ilipita juu ya uwanja wa mpira wa miguu kulikokuwa na mechi kubwa ikifanyika na kumwaga vipeperushi vingi sana kuhusu kutangaza zawadi nono kwa yoyote atakayetoa taarifa kuhusu kufahamu lolote juu ya wahuni hawa wanaowateka watu na kushinikiza wapewe pesa ili waweze kuwaachia. Jioni ya siku hiyo, taarifa muhimu kutoka kwa wananchi zikaanza kuletwa na kikosi kazi cha MAS mara moja.
Kikaanza kukamata wahuni wa kikundi cha utekaji walioweza kuwateka na kuweza kuwatesa sana, huku wakiweza kuwarekodi na kuwatumia wenzao wanaomshikilia dada wa bosi wa Cali Cartel. Ndani ya siku tatu, Marcia Neves, dada wa bosi wa Cali Cartel, aliweza kuachiwa akiwa salama salmini, na huo ndio ukawa mwisho wa magenge ya wahuni wa kuteka wanafamilia wa mabosi wa magenge ya mihadarati. Licha ya ushindani wa kibiashara kuendelea kuwepo kati ya Medellin Cartel ya Pablo Escobar na Cali Cartel, lakini kufanikiwa kwa mikakati ya Mas kuliwapa moyo sana kuwa yako maeneo mengine mengi sana wanayoweza kufanya kwa kushirikiana na yakawa na faida kubwa sana kwa pande zote mbili. Sehemu ya kwanza ambayo waliona inaweza kuwa na faida kubwa sana kwa pande zote mbili ilikuwa ni Cali Cartel kukubaliana na Pablo Escobar aweze kupitisha fedha zake haramu katika benki ya First Inter-American Bank ambayo ilikuwa inamilikiwa na maswaiba wa mabosi wa Cali Cartel. Hii ilikuwa na faida kubwa sana kwa Pablo Escobar, kwani ilikuwa ni njia rahisi na salama kwake kuweza kusafirisha fedha zake haramu, lakini pia ilikuwa na faida kwa upande wa wamiliki wa benki, maswaiba wa mabosi wa Cali Cartel, kwani nao wangepata faida kwa kutoa huduma hiyo kwa Pablo Escobar kutokana na mabilioni yake ya dola ambayo kila siku alikuwa anayapitisha kwenye benki yao. Lakini pia sehemu ya pili walioweza kukubaliana ni kushirikiana ilikuwa na namna ya kuratibu bei ya kokeini mtaani, kuratibu viwango vya ubora vya uzalishaji na njia salama ya kusafirisha mizigo. Lakini sehemu ya tatu walikubaliana kuhusu kugawana soko, ambapo genge la Cali Cartel wakakubaliwa kuendesha biashara kwenye jiji la New York Marekani, na Medellin Cartel ya Pablo Escobar wakapewa Florida na Miami. Jijini Los Angeles likaachwa kama ni jiji huru ama sehemu huru ambayo yoyote anaweza akafanya biashara. Kwa pamoja wakasonga na biashara, biashara ikashamiri. Biashara ya madawa ya kulevya katika Amerika ya Kusini na duniani kote kwa miaka yote imetawaliwa na vita kali ya magenge, ambayo magenge hayo yalikuwa yanapambana ili kumiliki na kujipatia ushawishi zaidi katika soko. Lakini katika historia hakuna vita ya magenge ya mihadarati iliyotishia na kuitikisa Marekani na Amerika ya Kusini kama vita ya Medellin Cartel ya Pablo Escobar dhidi ya Cali Cartel. Vita hii ilitishia hata usalama wa uwepo wa taifa la Colombia na kuleta aibu kubwa sana kwa serikali za Colombia na Marekani. Lakini kabla sijaelezea chochote kuhusu vita hii, nielezee kwa ufupi tu kuhusu Cali Cartel ama genge hili lililokuwa linafahamika kama Cali Cartel. Cali Cartel ilianzishwa mwishoni mwa mwaka 1970 kikiwa kama kikundi maalum cha wapiganaji kilichokuwa kinatumiwa na Pablo Escobar na kujulikana kama Las Chemas. Mojawapo ya kazi walizoweza kuzifanya kwa mafanikio makubwa ilikuwa ni utekaji wa raia wawili wa nchi ya Uswisi na wakaweza kulipwa kiasi cha dola 700,000. Baada ya malipo hayo, washirika wa kikundi cha Las Chemas wakajitenga na Pablo Escobar na kukimbilia kusini mwa nchi ya Colombia katika mji wa Cali na kutumia fedha hiyo kuanzisha biashara yao ya mihadarati na kufahamika kama The Cali Cartel. Baada ya biashara yao kuanza kukua, wakafanikiwa kuwashawishi wanajeshi kadhaa wa waasi na kujiunga nao katika biashara na kufanikiwa kuwapata wengi sana. Uwepo wa wanajeshi katika Cali Cartel unadhihirishwa na mfumo wao wa kibiashara pamoja na uwezo wao wa kufanya upelelezi na ushushushu. Kwa mfano, mfumo wao wa kibiashara ulikuwa ni tofauti sana na Medellin Cartel ya Pablo Escobar, ambao wenyewe ilikuwa ni genge tu linalomilikiwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Pablo Escobar. Cali Cartel wenyewe walikuwa ni muunganiko wa wafanyabiashara wanaojitegemea wanaounda genge hilo ama mtandao mmoja wa mihadarati. Kwa upande wa ushushushu na upelelezi walikuwa mahili sana kiasi kwamba katika baadhi ya ripoti za CIA walikuwa wanawaita kwa jina la utani kama Cali the KGB, wakiwafananisha na ushirika ama shirika la upelelezi la Urusi la kipindi hicho. Turejee kwenye vita kuu. Ushindani mkubwa wa kibiashara katika magenge haya mawili unaweza kuwa sababu kubwa ya wao kuingia vitani, lakini hii iliepushwa kutokana na vikao vya makubaliano walioweza kukaa ili kuweza kuruhusu kugawana soko. Lakini sababu kubwa zaidi na ya msingi iliyoweza kuchochea vita hii ilikuwa ni Pablo kuamua kuacha kuheshimu makubaliano aliyoweza kuingia na Cali Cartel kutokana na genge hili kujihusisha na vitendo ambavyo Pablo Escobar alivipinga kwa nguvu zake zote. Haijulikani ni kichaa gani kiliyopata viongozi wa ngazi za juu za Cali Cartel, lakini ilipofika miaka ya kati ya mwaka 1980, Cali Cartel Walianza kujihusisha na imani zenye utata sana za kusimamia mauaji ya mamia ya watu kwenye mji wa Cali pasipo sababu ya msingi yoyote ile, wakidai kuwa watu hao wanaichafua Cali. Mauaji yao yaliwalenga walemavu, machangudoa, watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, watoto wa mitaani na watu wasiokuwa na makazi. Baada ya kuwaua, waliwaandika maandishi kifuani, Cali Limpia, Clean Cali, yani beautiful Cali, ikiwa inamaanisha Cali nadhifu ama Cali inayopendeza. Vitendo hivi vilimkera sana Pablo Escobar na ikampa sababu ya kutoheshimu makubaliano yao tena kati ya Cali Cartel na Pablo Escobar kuhusu kugawana soko, na akaamuru watu wake wafanye biashara nchini Marekani katika mji wowote ule wanaojisikia. Kitu hiki kikawakera viongozi wa Cali Cartel, na hili kumwonyesha kuwa wamechukizwa, wakaanza kutoa ufadhili kwa kikundi cha wapiganaji waliokuwa wanajiita Los Pepes, ambacho ni kifupi cha Los Perseguidos por Pablo Escobar, kikimaanisha People Persecuted by Pablo Escobar, yani watu walioumizwa na Pablo Escobar. Kikundi hiki kilikuwa kinaundwa na ndugu za watu walioweza kuuawa na Pablo au wapambe wake, na walikuwa wamejiapiza kumsaka na kumua Pablo Escobar popote pale alipo. Kitendo cha mabosi wa Calcutta kuanza kukipa ufadhili kikundi hiki kilichochea moto wa vita ya magenge ambao haukuwahi kuonekana hapo kabla duniani. Katika kipindi hiki nchi ya Colombia ilishuhudia mauaji ya kutisha sana, ambapo wafuasi wa magenge yote mawili walikuwa wakitafutana usiku na mchana. Mauaji haya yaliwahusu mpaka marafiki, ndugu na wanafamilia wa makundi yote mawili. Katika mwaka 1988 pekee, idadi ya vifo ilifikia zaidi ya watu 21,000 waliweza kufariki. Ilipofika 89, idadi ya vifo iliweza kuongezeka mpaka kufikia vifo 28,000. Na hiki kilikuwa ni moja kati ya vipindi vigumu zaidi kiusalama kwa Pablo Escobar. Alikuwa na lundo la maadui waliokuwa wakimtafuta wammalize. Kulikuwa na serikali ya Marekani inamtafuta, serikali ya Colombia inamtafuta, kikundi cha Los Pepes kinamtafuta, na genge la Cali Cartel lilikuwa linamtafuta. Kutokana na suala la usalama kuwa tete mno, ilimlazimu ahame kuondoka katika pepo yake na kwenda kujificha katika nyumba za maficho juu ya milima ya mji wa Medellin. Na ilikuwa inambidi aweze kubadili makazi yake mpaka mara 4 kwa siku moja, ambapo nyumba zake nyingi hizi za juu ya mlima alikuwa anazitumia kuhifadhi pesa pamoja na silaha. Na ilitokea siku moja walienda kwenye nyumba yake iliyopo karibia sana na kilele cha mlima, na ilikuwa iko ndani ya msitu mnene, msitu ulioshona. Siku hii kulikuwa kuna baridi kali sana, baridi isiyoweza kuthimirika. Na kutokana na nyumba hii kujengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia pesa na silaha, haikuwa na mfumo wa joto wala umeme. Iliweza kufika kipindi cha usiku, baridi iliweza kuzidi na kupitiliza kiwango cha kawaida, mpaka ikaanza kutishia afya ya mtoto wake wa kike aliyekuwa naye pamoja na familia yake. Kutokana na kutokuwepo kwa namna nyingine yoyote ya kuweza kupasha moto nyumba hiyo ili kuweza kupunguza ubaridi, ilimbidi Pablo Escobar achome moto maburungutu ya fedha usiku kucha ili kuipatia joto familia yake na hasa mtoto wake wa kike ambaye alionekana kuweza kuathiriwa zaidi na baridi hiyo. Mpaka asubuhi kuna kucha na baridi angalau ikaweza kupungua kufikia kiwango cha kawaida. Pablo alikuwa ameteketeza maburungutu ya pesa kiasi cha dola milioni 2 za pesa za Kimarekani. Baada ya juhudi za Cali Cartel kumpata Pablo kutozaa matunda kabisa, walitoa kandarasi kwa George Secado ambaye alikuwa ni mhandisi na mwanajeshi. George alikuwa ni maarufu kwa kuunda timu maalum za mauaji ya kuratibiwa kiumakini sana, yani assassination team, na mara zote mipango yake ilikuwa ni mipango yenye mafanikio makubwa sana. Baada ya George kuweza kupewa ofa hii na mabosi wa Calcutta, aliwasiliana na watu wake ambao walikuwa ni wanajeshi wa kukodi, wanajeshi konki, wanajeshi waliokubuhu. Ilikuwa ni kutokea katika nchi ya Uingereza, ambao walikuwa wamewahi kutumika katika jeshi la Uingereza, kitengo maalum cha anga, Special Air Service. Timu hii ilikuwa na watu 12 na iliwasili Colombia na kufanya mazoezi kwa miezi kadhaa ili kujiandaa na zoezi lililopo mbele yao. Walifahamu kabisa kuwa kwa kipindi hicho Pablo alikuwa nje amejificha mahali pasipojulikana kwenye milima. Hivyo walisubiri wapate taarifa kuwa Pablo Escobar amerejea kwenye pepo yake ya Hacienda ili wafanye shambulio la kumshtukizia. Siku hiyo haikuchelewa sana, kwani timu ya mpira ambayo Pablo alikuwa anaishabikia na kuifadhili ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Colombia, Aliweza kurejea jijini Medellin. Hivyo Pablo aliweza kurejea jijini Medellin ili ajumuike kusherekea ushindi huo. Kikosi hiki kilitumwa kumuua Pablo. Walijiandaa na chopa mbili za kivita zilizobeba silaha nzito sana, na mpango wao ulikuwa wamshtukize Pablo nyakati za asubuhi na kufanya shambulizi nyumbani kwake. Ili mpango huu uwe na ufanisi, walikubaliana kuwa washambulie kutoka nyuma ya mlima na chopa ziruke katika mfumo maalum wa kijeshi kwa usawa wa chini kabisa katika nyumba yake ili wasiweze kuonekana kutokea mbali. Kesho yake sawa, ndege zikaruka kuelekea maeneo yanayopatikana Pablo Escobar kama walivyopanga, wapitie nyuma ya milima huku zikiwa zinaruka chini chini. Lakini wakiwa kwenye milima hiyo, kwa bahati mbaya chopa moja ilimshinda rubani kutokana na kuruka chini chini na ikagonga kwenye mlima ikaweza kudondoka. Zoezi ambalo lilipangwa kuwa la kwenda kumshambulia na kumuua Pablo likageuka kuwa ni zoezi la uokoaji na mpango huu ukaishia hapo hapo. Lakini baada ya kufeli kwa zoezi hili, serikali ya Colombia iliwasiliana na Pablo kujaribu kumuomba aweze kujisalimisha. Walijaribu kumbembeleza kwa kila namna ambavyo waliweza na kumwahidi watakubaliana na masharti yake yote atakayoweza kuyasema. Serikali ilifikia kipindi walikuwa desperate kabisa kutokana na aibu waliokuwa wanaipata katika mataifa ya mbali kwa kushindwa kumdhibiti mhalifu mmoja aliifanya nchi yao ya Colombia mpaka kubatizwa jina la Capital of Death, yani mji wa kifo. Na hivyo matamanio yao ilikuwa ni kuutangazia ulimwengu kuwa wameweza kumkamata Pablo Escobar. Baada ya Pablo kutafakari kwa kina sana na kuona jinsi usalama wake na familia yake kuwa ni mdogo sana kutokana na maadui wanaomzunguka kila kona, akakubali ombi la serikali kuweza kujisalimisha, lakini akawapa masharti matatu. Moja, kipindi hicho serikali ilikuwa imefanya mchakato na kubadili kifungu cha katiba kuweza kuruhusu kukabidhi raia wake kwa nchi za kigeni. Pablo akawaeleza waitishe kikao maalum cha bunge na kurudisha kifungu cha zamani kinachokataza raia wa nchi hiyo kukabidhiwa kwa nchi za kigeni. Serikali sawa ikakubali na sharti hili likafuatwa. Ikaitisha kikao maalum cha bunge na kifungu hicho cha katiba kikaweza kurekebishwa. Lakini pili, Pablo aliwapa sharti kuwa anataka atengenezewe gereza maalum katika sehemu atakayoichagua yeye, na wahandisi wake ndio watakaochora michoro ya ramani hiyo. Serikali ikakubaliana na sharti hili na gereza likajengwa kama ambavyo Pablo aliweza kuamuru. Gereza hili lilipomalizika, Pablo mwenyewe alijipa jina la Cathedral, lakini watu wengi waliita jina la utani la Club Escobar na wengine wakaliita Hoteli Cathedral. Sharti la tatu, aliwaambia serikali yeye ndiye atakayechagua askari wa kumlinda. Serikali ikakubali pia sharti hili. Baada ya masharti yote kukamilika, yakafanyika makubaliano maalum ya kisheria ambapo Pablo Escobar, licha ya uhalifu wa kutisha aliyoufanya kwa miaka karibia 20, alipewa adhabu ya kifungo cha miaka 5 pekee. Na baada ya makubaliano, Pablo aliweza kujisalimisha na kupelekwa kwenye makazi yake mapya, gereza la The Cathedral. Baadaye, baada ya Pablo kujisalimisha mwaka 1991, serikali ikaweza kutangaza, ikautangazia ulimwengu kwa mbwembwe zote kuwa wamemkamata Pablo. Pablo Escobar ameweza kukamatwa na amehifadhiwa katika gereza la siri ambalo halikuweza kutajwa. Ilikuwa ni kweli kuwa Pablo Escobar alikuwa gerezani, lakini ulimwengu mzima walifichwa ukweli halisi, kwani katika gereza hilo Pablo aliweza kuishi kama mfalme na aliendelea kutoa maagizo kwa wafuasi wake na kuendesha biashara yake ya mihadarati akiwa ndani ya gereza hilo. Tena kwa sasa Pablo inawezekana alifurahia zaidi, kwani alikuwa ana uhakika wa usalama wake kutokana na kulindwa na jeshi la serikali ambao wao walimuona kama mfungwa na huku yeye akiwaona kama ni walinzi wake binafsi. Kitendo hiki kiliweza kuwaumiza sana Kali Kata ambao walihangaika usiku na mchana wafahamu hili gereza liko wapi. Baada ya mwaka mmoja wakapata taarifa kuhusu mahala ambapo gereza hili anapohifadhiwa Pablo Escobar. Kutokana na ulinzi mkali wa kijeshi, waling'amua fika kuwa hawataweza kuvamia gereza hilo na kuweza kumuua Pablo. Hivyo mshauri wao wa masuala ya kijeshi akawashauri Kuwa namna pekee ya kumuua Pablo ndani ya gereza hilo ni kulipua gereza hilo kwa mabomu mazito sana kwa kutumia ndege maalum za kivita. Kalikata wakanunua ndege ya kivita aina ya A37 Dragonfly na wakaweza kupata dili la magendo kuuziwa mabomu mazito ya kivita ya uzito wa paundi 500 kutoka kwa jenerali wa jeshi la El Salvador. Hivyo George akarusha ndege na kuelekea El Salvador katika uwanja wa ndege wa Kirai asubuhi alfajiri na mapema ili kuchukua mabomu. Kwa bahati mbaya, mabomu hayo yalikuwa kwenye maboksi makubwa sana manne, na ndege aliyoenda nayo George ilikuwa ni ndogo, isingeweza kubeba maboksi yote hayo. Wakahangaika kung'ang'aniza maboksi yaenee, lakini yakashindwa kuenea ndani ya ndege hiyo. Maboksi matatu pekee ndiyo yaliweza kuenea katika ndege hiyo. Zoezi hilo la magendo walilopaswa walifanye na kuchukua dakika chache tu, zikatumika zaidi ya dakika 20, ambapo palianza kupambazuka na watu kufika uwanjani. Hivyo basi George ikambidi aruke na maboksi matatu na kulitelekeza boksi moja uwanjani hapo. Baada ya raia kushikwa na butwaa kuhusu alichokiona, hatimaye polisi walifika na baada ya masaa machache walipewa taarifa za siri kuhusu mpango huu wa Cali Cartel kununua mabomu hayo ili kulipua gereza la Cathedral. Skendo hii iliteka vyombo vya habari siku hiyo na ikapelekea Calcutta kuachana na mpango huo wa kulipua gereza ambalo alikuwepo Pablo Escobar. Waliamini kuwa taarifa hiyo itakuwa imemfikia Escobar na imeshachukuliwa tahadhari tayari. Lakini licha ya serikali kufahamu kuwa Pablo Escobar alikuwa anaendelea na biashara zake licha ya kuwa ndani ya gereza, serikali ilimfumbia macho kadri ambavyo ulimwengu ulivyoamini kuwa Pablo Escobar yuko gerezani anajutia. Lakini uvumilivu huu uliisha mara tu baada ya kuzuka skendo katika vyombo vya habari kwamba Pablo aliwaita marafiki zake wa kibiashara wanne walioko uraiani waende akawape maelekezo. Walipofika huko, aliamuru walinzi ambao wanamlinda wawapige risasi marafiki zake hao kwa madai kuwa wamemdhulumu pesa yake, na ilisemekana miili yao ilifukiwa ndani ya gereza. Skendo hii iliweza kuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ilikuwa ni skendo iliweza kutishia kurudisha tena sura ya zamani, serikali kuanza kuumiza kichwa kuhusu Pablo Escobar. Ili kuepusha mambo yasiweze kuharibika kabisa, serikali ikaamua kuwa Pablo Escobar inabidi afungwe kwenye gereza maalum la kijeshi na aishi maisha ya kifungwa kama wafungwa wengine ama mfungwa yoyote aliyepo gerezani. Hivyo serikali ikamtuma waziri mwandamizi na maafisa wengine watatu wa ngazi za juu serikalini kumpelekea taarifa hiyo Pablo kuwa anahamishwa gereza. Baada ya kupewa taarifa hii, Pablo akaweza kuwageuzia kibao na kuamuru wanajeshi wanaomlinda wawaweke chini ya ulinzi viongozi hao wa kiserikali. Kumbuka, wanajeshi hao wanaomlinda aliwachagua yeye, hivyo ni dhahiri walikuwa maswaiba wake sana. Walikuwa tayari kumtii Pablo Escobar kuliko hata rais wa nchi. Baada ya taarifa kufika serikalini kuwa Pablo amewaweka chini ya ulinzi viongozi wa kiserikali waliotumwa kufanya naye mazungumzo juu ya kuhamishwa gereza, serikali ikatuma kikosi cha wanajeshi 600 kulizunguka gereza hilo na kumtaka Pablo ajisalimishe. Pablo akawajibu kuwa wakithubutu hata kukanyaga hatua moja ndani ya uzio wa gereza, basi ataamuru viongozi hao aliweza kuwashikilia mateka wapigwe risasi. Mabishano yaliweza kudumu takribani masaa 10 mpaka ambapo giza lilipoweza kuingia. Kikosi cha wanajeshi waliokuwa wamelizunguka gereza hilo waliweza kuvamia ndani ya gereza la Cathedral, lakini jambo la ajabu, walikuta viongozi wao wako salama, wamefungwa kwenye viti na kuzibwa midomo, lakini walikuwa wako salama salimini, ila Pablo Escobar na wapambe wake walikuwa hawapo tena. Na watu waliokuwa ndani ya gereza walidai Pablo na wapambe wake ameondoka kwa takribani masaa 4 aliyoweza kupita. Kwa jinsi gani Pablo aliwatoroka wanajeshi ambao walikuwa wamelizunguka gereza hili kila kona? Kitendawili hiki mpaka leo hakuna aliyekitegua, na kulikuwa hakuna njia yoyote ya chini kwa chini wala handaki. Hivyo huu utata wa jinsi alivyoweza kuwatoroka haujapata jibu la kuridhisha mpaka leo hii. Wengi wanaamini inawezekana kwa sababu mfumo wa gereza hili na ramani ilitolewa na Pablo Escobar, ndiyo maana kutoroka kwake ilikuwa ni rahisi sana. Kufumba na kufumbua, jinamizi la aibu kwa serikali ya Colombia na Marekani lilikuwa limerudi na kuwadia tena, na serikali zote mbili ziliapa kwamba sasa imetosha, ni lazima Walizike jinamizi hili. Komandi ya operesheni maalum za kijeshi la Marekani, yani Joint Special Operation Command, kikaundwa kikosi kazi maalum cha kijeshi kilichoelekea nchini Colombia kuungana na kijeshi maalum cha jeshi la Colombia kilichoundwa maalum kwa ajili ya kumsaka Pablo Escobar kilichoitwa Search Block. Kwa pamoja wakaanza msako mkali sana wa kumtafuta Pablo Escobar. Pia walishirikiana na kikundi cha Los Pepes kilichoapa kumteketeza Pablo na ukoo wake wote, ambao walitumia mwanya wa msako huo kuua watu 300 waliokuwa na uhusiano na Pablo, yani ndugu zake, marafiki zake na wafanyabiashara wenzake. Baada ya mwaka mzima wa msako mkali, hatimaye siku ya Disemba 2 mwaka 1993, jeshi la Colombia lilifanikiwa kunasa mawasiliano ya simu kati ya Pablo na wasaidizi wake. Wakatumia triangulation technology kung'amua mahali alipo, ambapo alikuwa katika mtaa wa Los Olivos katika mji wa Medellin. Baada ya kufahamu nyumba aliyojihifadhi pasipo kupoteza muda, wakafanya shambulio la kushtukiza. Wakati wanamfanyia shambulio hili la kushtukiza, Pablo alikuwa yupo na mlinzi wake binafsi mmoja tu ambaye alikuwa anafahamika kama Alvaro de Jesus. Baada ya kuanza kushambuliwa, nao wakarudisha mashambulio ya risasi kwa kikosi cha jeshi la serikali. Majibizano haya ya risasi yalidumu kwa dakika kadhaa tu, ndipo Pablo na mlinzi wake wakakubali kuwa hakuna namna, wao watu wawili wataweza kuwashinda kikosi kizima cha kijeshi chenye silaha nzito. Hivyo wakaamua warushe risasi huku wakiwa wanakimbilia juu ya paa la nyumba, lakini kabla hawajafika juu kabisa ya paa la nyumba, mlinzi wa Pablo aliweza kudunguliwa risasi na kufariki papo hapo. Na Pablo mwenyewe alipigwa risasi ya mguuni na akajikongoja mpaka juu ya paa. Baada ya wanajeshi wa serikali kuvamia nyumba na kufika juu ya paa, walimkuta Pablo amelala chini, amefariki akiwa na tundu la risasi alilopigwa kwenye sikio kuelekea ndani ya kichwa chake. Haijulikani ni nani alimpiga hii risasi, lakini marafiki zake wa karibu pamoja na kaka yake wa kuzaliwa wanasema kwamba siku zote Pablo alikuwa anasema kuwa hatokubali kupigwa risasi ya mwisho na adui yake. Kama ikitokea ameshambuliwa na adui na hana namna ya kujiokoa, basi atajipiga risasi sikioni itokee upande wa pili aweze kufariki. Serikali haijawahi kupinga au kuthibitisha swala hilo la Pablo Escobar kujipiga risasi mwenyewe, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa Pablo Escobar juu ya uso wa dunia. Mpaka leo hii nchini Colombia, hasa katika mji wa Medellin, kila mwaka wanafanya kumbukumbu ya kifo cha Pablo kama shujaa wao, lakini kwa watu wengi duniani Pablo amebakia kama muhalifu aliyeitesa sana na kuisumbua dunia kadri atakavyo yeye. Binafsi yangu nadhani namna nzuri ya kumkumbuka Pablo Escobar ni sentensi moja maridhawa iliyotolewa na Virginia Vallejo aliposema, Amando e Pablo, odiando e Escobar, akimaanisha kuwa lazima kuna upande fulani wa nafsi yako utampenda Pablo kama mtu mwenye jitihada, umahiri na uthubutu, lakini upande wa pili wa nafsi yako lazima utamchukia Escobar kutokana na uhalifu wake. Lakini kwa namna yoyote ile, historia ya dunia itaendelea kumkumbuka Pablo Escobar kama binadamu aliyeufinyanga ulimwengu wa siri na hatari wa biashara haramu na kufanya uwe jinsi ulivyo leo hii. Vizazi vyote vijavyo vitaendelea kusimuliwa historia ya kusisimua ya Pablo El Magico, Pablo Elizalde de Calcoken. Na huo ndio mwisho wa maisha ya Pablo Escobar mpaka kifo chake. Karibu sana na kupa pongezi sana kwa wewe ambaye umeungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ilikuwa ni ngumu sana kufikia mwisho wa historia hii. Ni nzuri, inasisimua. Karibu sana. Mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kila siku kukujuza na kukupa makala mbalimbali kuhusiana na historia mbalimbali zilizowahi kutokea. Kesho na kesho kutwa unataka historia ya nani? Tuambie katika comment, tutakuletea historia nyingine nzuri ya kusisimua. Karibu sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.